Na usikose katika video zetu. Naam, kuna leo tuna msimuliaji anasimulia kisa chake jinsi alivyokuwa anaendelea na maisha yake na jinsi alivyomtendea Mungu na akaona mpaka mkono wake kwamba Mungu amemtendea kitu gani. Naam, leo tunaenda kutazama jinsi alivyo msimuliaji atakavyoendelea kusimulia na mtasikiliza wenyewe wenyewe ushuhuda wake, na ni kweli tunaomba muendelee kuwa pamoja nasi.
Mbinguni, jina lako litukuzwe. Neno lako kupitia ushuhuda tunapoenda kulisikia, hebu kabariki msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia ili tukaweze kubarikiwa na ujumbe huu na ushuhuda huu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Naam, tunakukaribisha sana Na unaweza ukaanza kusimulia, watazamaji wanakuona ili waweze kusikia usimuliaji wako na waweze kusikia kisa chako.
Naam.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam.
Ndugu mtazamaji, kisa ninachokuletea ni kisa cha maisha yangu, jinsi Mungu alivyo nifanyia katika maisha yangu hadi kufikia hapa mimi kuitwa mchungaji na kuifanya kazi katika maeneo mapya. Mimi nimezaliwa katika mkoa mmoja, mkoa wa Geita, wilaya ya Mbogwe. Wakati huo ilikuwa bado inaitwa wilaya ya Shinyanga, lakini kwa leo ni Mbogwe, katika kijiji kimoja, kijiji cha Mwagimagi. Nimezaliwa hapo, na ninapenda tu ndugu mtazamaji kuwaleta hapa kwenye skrini hata picha tu ya tosha wazazi wangu, maana baada ya muda kidogo nitakuambia walioyapitia juu ya kisa changu. Hiyo unayoiona hapo ndiyo picha ya wazazi wangu. Huyo ni baba, halafu pia huyo ni mama ndiye aliyenizaa. Mimi ni mtoto wa pili katika kuzaliwa. Hao ndio wazazi wangu. Hali kadhalika kisa ambacho napenda kukuletea katika asubuhi, katika jioni ya leo ni kisa cha ugonjwa niliozaliwa nao. Nimezaliwa na ugonjwa wa kutoka uchafu sikioni. Huo ugonjwa wakati nazaliwa nimezaliwa nao. Wazazi walifanya kila namna ya kutafuta kunitibu nikiwa mchanga kabisa. Mchanga kabisa walitafuta kila namna na walifanikiwa. Baada ya kuwa nimefikisha umri wa miaka 5 wakafanikiwa kunitibisha ule ugonjwa ukapona. Lakini nimeendelea kukua, miaka ilipofika kwenye 7, 8 hapo ugonjwa ule ukawa umerudi. Nakumbuka siku moja nilipokuwa nyumbani, nimetulia nyumbani, ndugu mtangazaji, nikajisikia sikio kama nimepigwa kofi sikioni, nikasikia kilio kama cha kofi.
Ndio.
Hapo na hapo sikio likaanza kuuma. Liliuma kwa siku kama mbili, nikawa nimeiona hiyo hali ya kutoka uchafu.
Okay.
Hivyo hiyo hali ikaendelea, iliendelea, ikaendelea, ikafika sehemu sasa wazazi walitafuta kila namna ya kunitibisha, kunipeleka sehemu mbalimbali, walifanya kila namna, lakini haikuwezekana. Nakumbuka ndugu mtangazaji, naweza nikasema tu machache ambayo walishughulika wazazi.
Ndio. Sawa.
Wametumia dawa nyingi za kuelekezwa na watu za hospitali. Kuna dawa ile ya maji, dawa ile kichupa kina nini, kichupa kina picha ya jicho na sikio.
Sawa. Okay. Sawa.
Hiyo dawa nimewekewa sana, lakini haikunisaidia. Lakini pia nimepelekwa hospitali hapo Masumbwe, hospitali zahanati, nilipewa dawa lakini haikunisaidia.
Ndio.
Ikafika sehemu wakaanza kutafuta tu sasa dawa za kienyeji kwa watu mbalimbali.
Sawa.
Siku moja baba aliweza kupata dawa ya kuelekezwa, akaelekezwa na hiyo dawa ilikuwa ya kutisha kweli.
Ndio. Okay.
Akaelekezwa hiyo dawa na dawa hiyo ilikuwa ni kinyesi cha mtu. Ndugu mtangazaji, zipo shida duniani.
Ndio. Naam. Da.
Kinyesi cha mtu, baba akaonyeshwa dawa hiyo kwamba nenda ukatafute kinyesi kilichokauka. Kinyesi hicho uchukue kipande kidogo ukitafune, alafu mtemee huyo mtoto sikioni.
Naam.
Hiyo ni dawa ambayo atapona kabisa, maana kinyesi kitaenda kukausha vidonda vilivyomo ndani ya sikio.
Sawa.
Kwa vile baba alikuwa amehangaika kupita huku na huku akinitibisha, lakini imeshindikana, hakuona shida. Pengine msikilizaji, ndugu mtazamaji, unaweza ukaona kwamba ni shida sana kutafuna kinyesi, lakini kwa mtu aliyehangaika ni jambo rahisi sana.
Naam, ni kweli.
Baba alifanya jambo hilo, akatafuta kinyesi siku moja, akakitafuna kipande kidogo tu. Ndipo siku moja tu nikiwa nimetulia hapo nyumbani, nikashangaa baba ananiambia njoo nikuwekee dawa. Yeye hakuniambia kwamba kilikuwa ni kinyesi kile.
Ndio.
Amekitafuna, amekiweka vizuri hapo, akaniwekea sikioni, lakini haikusaidia. Hali iliendelea kuwa hivyo hivyo. Basi ikafika sehemu tu wazazi wakakata tamaa, asema Mungu anajua, maana tumefanya kila namna, haiwezekani.
Ndio.
Ndipo sasa nimefikisha umri wa miaka 8, shule ya msingi nikaanza tia kijiji kimoja kinaitwa Mwagimagi hapo nikaanza shule ya msingi.
Okay.
Kwa kweli nimesoma kwa shida, ndugu mtangazaji, nimesoma kwa shida sana.
Sawa.
Maana ule uchafu unapotoka sikioni una harufu,
Ndio, ni kweli, ni kweli.
una harufu. Wakati mwingine wanafunzi wenzangu walikuwa wakinikimbia kwenye benchi tulilokaa, wakati mwingine wananifukuza.
Okay.
Si unajua watoto nao hawana hata ile kumhurumia mtu, maana si ni watoto.
Ndio, ndio, ni kweli. Naam, naam. Okay.
Wakati mwingine wanakutema, wanatema mate, unanuka. Yaani nilikuwa najisikia uchungu mkubwa sana. Siku zingine nilikuwa ninakaa tu nje, nashindwa hata kuingia ndani.
Naam.
Wakati mwingine walimu wanakufuata pale, unawaeleza, wanakuhurumia tu. Wakati mwingine wanaweza wakakupa ruhusa ukarudi nyumbani. Lakini ilienda kwa hali hiyo, niliendelea mpaka kumaliza shule ya msingi. Nilisoma kwa shida sana, na ilifika sehemu nikamwambia baba kwamba nifutishe tu shule niache, maana ni usumbufu.
Naam, bila kukukatiza kuwa pamoja nasi na tuendelee kusikiliza usimuliaji wetu anavyosimulia, na mmesikia kama wewe mtazamaji, je, unaweza ukatafuna kinyesi hata kama ni dawa kumtemea, labda kama ni mtoto wako? Unaona hiyo ni kazi kubwa na ni kazi ngumu pia. Kama sio mtu jasiri, da aisee, kutafuna kinyesi ni vitu vigumu sana. Naam, tuendelee kusikiza pamoja. Alitafunia baba yake alitafuna kinyesi kwa ajili ya kumtibu mtoto wake, lakini haikusaidia chochote kile. Naam, lakini ukiangalia da aisee, kuna shida. Tunaomba tuendelee kusikiliza anavyoendelea kutusimamia mwenzetu, tuendelee kumsikiliza. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji na mtazamaji.
Naam.
Ndipo sasa nimesoma kwa shida hivyo. Baba nilimwambia anifutishe shule, lakini alinisihi na kuniambia niendelee tu kujikaza hivyo hivyo, angalau tu nijue hata kusoma inatosha.
Okay. Ndio.
Na kweli nilichelewa kujua kusoma, mtangazaji.
Okay.
Nilijua kusoma nikiwa darasa la 4 ndio nikafahamu kusoma, kwa sababu ilikuwa ni shida tu hata hivyo.
Naam, ni kweli.
Basi nilipomaliza shule ya msingi, nikamaliza shule ya msingi hapo, sikuwa na hamu ya kuendelea na masomo tena. Kwanza kuchangamana tu na watu ilikuwa ni shida. Basi nilitulia tu nyumbani, nikatulia nyumbani, nikawa ninakereketwa sana kuifanya kazi ya Mungu. Nikiwa hapo nyumbani nimetulia, lakini kwa hali niliyokuwa nayo ni hali mbaya ambayo siwezi nikachangamana na watu.
Naam.
Lakini nisipende kusahau, wakati ninasoma nilikuwa ni muumini, nilikuwa namjua Mungu, maana familia walikuwa ni wacha Mungu. Ombi langu lilikuwa ni kila siku nilikuwa namlilia Mungu kwamba aniponye na mimi siku moja.
Ndio.
Lakini toka nianze shule nijitambue, niwe mtu mkubwa wa kujitambua, lilikuwa ndio ombi langu, lakini Mungu alikuwa kama amenyamaza. Nimemaliza shule ya msingi ni hali hiyo hiyo, na nikawa nimetulia nyumbani miaka kama miwili nikiwa na hali hiyo. Baada ya miaka miwili kupita, siku moja nakumbuka sasa, nikiwa tu namlilia Mungu hivyo hivyo, machungu yangu ni kwa Mungu anisaidie na mimi siku moja nipone, nichangamane na wenzangu, tufanye kazi na wenzangu pamoja, nifurahi na wenzangu.
Naam. Okay. Ndio, ndio.
Siku moja sasa nakumbuka nilikuwa ninachunga ng'ombe hapo nyumbani, kulikuwa na ng'ombe, nikiwa nachunga ng'ombe mama mmoja wa kijijini tu hapo akapita karibu nami. Alipopita karibu aliniona sikioni Maana ule usaha ukiwa umetoka, ukikauka, ukikoma kutoka, unaachia weupe weupe hivi.
Ndiyo, kama alama.
Akaniona kwa mbali sikioni kuna weupe, akaniita, wewe kijana njoo. Nikamsogelea yule mama, akaniangalia, akaniangalia, akaniuliza unauma sikio? Nikamwambia ndiyo mama, nauma sikio. Una muda gani? Yaani ni muda mrefu toka kuzaliwa mimi nauma tu sikio.
Ndiyo.
Akaniambia basi umepona mwanangu. Sikuamini aliyokuwa anayasema, na kwa vile nilivyokuwa namfahamu ni mama tu wa kawaida kijijini, sio mganga wa kienyeji wala ni mama tu wa kawaida. Sikuamini, ila akaniambia neno la mwisho kwamba ukipeleka ng'ombe jioni nyumbani, basi uje kwangu, mwanangu umepona. Basi kweli asubuhi, jioni ilipofika nikapeleka ng'ombe nyumbani, nikaenda kwa huyu mama. Akaniambia hivi, nenda sasa mwanangu ukanunue vidonge vya aina mbili. Kuna amoxicillin ile ya zamani walikuwa wanaita rangi mbili.
Naam. Ndio.
Amoxicillin hiyo ukanunue, alafu ukanunue PPF za shilingi 400, 200 200 kila kidonge.
Ndio. Okay, sawa.
Nikakubali, haina shida mama. Sikuamini kwamba hicho kidonge kichache hivyo kinaweza kikanisaidia kwa muda niliosumbuka. Ikabidi nikanunue vidonge vya 1000.
Sawa.
Ndugu mtazamaji, ilibidi kwa kukoswa imani nikanunue vidonge vya 1000.
Ndio.
Nikanunua nikamletea yule mama, akaniambia umeleta mengi mno. Mbona mengi hivyo? Basi kwa vile umeyaleta yataponyesha na wengine.
Sawa sawa, ndio.
Basi ikawa ameniambia kwa vile usiku ulikuwa umeingia siku hiyo, akaniambia utakuja kesho.
Okay.
Kwa kweli kesho asubuhi tu mapema nikaenda kwa huyo mama. Hata wazazi hawakujua nilikoenda na taratibu hizo hawakuzijua.
Okay, sawa.
Si ni machungoni tu kule porini, shambani kule, hawakujua.
Ndiyo, ni kweli.
Asubuhi nikajidamka, asubuhi nikaenda kwa mama huyo, akavitoa vile vidonge akavisaga. Alipovisaga akaniambia basi sogea hapa. Nikamsogelea, akaleta maji kwenye chombo akaniosha kwa kutumia unyayo wa kuku.
Ndio.
Kaniosha, kaniosha, kaniosha. Kwa kweli yule mama alikuwa na upendo, maana ule uchafu tu kwa mwingine kukamata, hata ule kule kulishika sikio ilikuwa ni kazi.
Ndio. Ndio, ni
Ila yule mama aliniosha vizuri, akanijali, akanisafisha, kaniwekea hiyo dawa, akaniambia utakuja jioni na asubuhi kwa kila siku mfululizo siku 7.
Okay.
Na kweli nilifanya hivyo, na siku 7 zilipokamilika, kwanza zilipofika tu siku 4 nikakoma kuona hiyo hali. Nikakoma kuona hiyo hali. Siku zilipofika 7 akaniambia basi kwa sasa dozi imekamilika, nenda ukatulia nyumbani ukamalize wiki tena moja uje nije nikuangalie.
Okay. Sawa.
Basi siku 7 zikaisha tena nikiwa nyumbani, sikuiona hiyo hali.
Ikawa imekata ghafla.
Imekata kabisa ghafla. Nikarudi kwa huyu mama, akaniangalia tena akasema tayari mwanangu umeshapona. Umeshapona?
Ndio.
Chochote utakachopenda wewe utanipa.
Sawa.
Kama shukrani tu, mimi sikutozi. Hawakujua wazazi. Ndipo niliporudi kwa wazazi sasa kwamba kwanza nilipo hiyo hali tu ilipokoma na wao wakawa hawanioni sikio linatoa uchafu. Waliniuliza, ndio nikawapa hiyo habari. Walishangaa sana. Mbona hukutuambia hili jambo, umeliendesha tu hivyo, mbona hukutuambia? Kwa kweli ulikuwa tu ni muujiza wa Mungu.
Ndio.
Basi hali hiyo ikafika sehemu hiyo ikakoma, sasa nikapona mpaka cha leo niko mzima hivi, ndugu mtangazaji.
Sawa sawa.
Naam. Na ndugu mtazamaji, unavyoniona hivi niko mzima, na ndipo kupata nguvu za kuchangamana na watu na hata kuwa mchungaji na mwinjilisti.
Sawa sawa.
Na kuhubiri kwenye mikutano mikubwa, kufundisha kwaya, kufanya mambo ya Mungu, kuchangamana kwa watu bila shida.
Okay. Ndio.
Ni muda mrefu, miaka 18 imenisumbua na kunigharimu, lakini huku nikimwomba Mungu.
Ndio.
Basi ndugu mtazamaji, nikuachie neno tu kwamba maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5 na lile fungu la 17 anasema ombeni bila kukoma.
Ndio.
Jambo lolote unalosumbuka nalo, ugonjwa wote ulionao, pengine mtoto una mtoto, mtu ndugu unauguza, Usikate tamaa kuomba, omba, omba, omba. Mungu anajua mwisho wa tatizo hilo atakapolimaliza.
Ndiyo, ni kweli.
Hicho ndicho, ndugu mtangazaji, ningependa kuwaambia wasikilizaji na watazamaji wetu katika ushuhuda huu.
Naam. Naam.
Asante sana.
Ndiyo. Na kwa kweli da, Mungu alikutendea miujiza tena ni mikubwa sana, kwa sababu ukiangalia umesumbuka kwa muda mrefu, kwa miaka mingi sana. Wametumia dawa za hapa na pale, lakini hawakufanikisha. Lakini kwa miujiza ya Mungu, kwa sababu na Mungu anasema kwamba tukimtegemea hakika na maana tunafanikia na tutapona kwa ugonjwa ambayo mtu anakuwa nao. Na kweli umemtegemea Mungu ukaendelea kumuomba na hakika akakuletea mtu wa kukuponya. Huyo mama kama mmekutana naye akakusaidia kwa kutumia dawa za kununua dukani na ukaona kwamba uongeze, isitoshe kwamba uongeze ulete vidonge vingi kwamba ndio vinaweza kukuponya, kumbe vichache tu ndio vinaweza kukuponya tu, lakini Mungu naona ametenda miujiza kwa kweli, mpaka hapo ulipo ni mzima na hauna shida yoyote, na ile shida imeshaisha. Na mtazamaji wetu unayeangalia Yetu TV, kwa kweli mmesikia kisa hichi cha mwenzetu hapa cha mwinjilisti na mchungaji pia.
Imeshaisha kabisa.
Kwa kweli alikuwa anaumwa kama jinsi ulivyosikia, na kwa saa hizi Mungu naona kwa kweli anaendelea kumtendea miujiza, ameshapona. Ukaona wewe hapo ulipo kama ni mgonjwa umeshajikatia tamaa kwa muda mrefu, kwa kweli usitegemee waganga, kwa sababu waganga hawatakusaidia chochote. Watakumalizia tu ulichonacho, kama ni fedha, kama ni nini, kuku watakwambia upeleke, lakini hautopona. Mtegemee Mungu aliye juu, kwa sababu yeye ndio aliyetuumba na hawezi kututupa kama tukimtegemea. Atatuponya na atatusaidia kwa kila kitu. Kama ulivyosikia watu walikuwa wameshakata tamaa kwamba hatopona, lakini ameshakuwa ni mzima, ameshapona. Naam. Kwa hiyo tunakuomba uendelee kumtegemea Mungu na usimshirikishe na mambo mengine yasiyoeleweka. Mtegemee Mungu tu, hata kama ukiomba ombi kwamba kila siku naomba lakini mbona sifanikiwi, Mungu usichoke kumuomba. Mungu sio kwamba hakusikia, anakusikia, lakini siku yake itakapofika atakuponya kama mwenzetu alivyofanyaje, alivyoponywa. Na hakukata tamaa ya kusema kwamba kuomba kila siku, asubuhi, mchana, usiku alikuwa anaomba, anamwomba Mungu kwamba amsaidie kwa tatizo alionalo, na hatimaye Mungu akamsaidia akamponya. Kwa hiyo na wewe usibabaike na mambo mengine, endelea kumtegemea Mungu, yeye ndio mkuu na ndio anayeponya. Na bila kusahau, mimi hapa kwa sababu nimeanza kipindi sikujitambulisha jina kwamba mimi naitwa nani. Kwa majina mimi naitwa, ni mtangazaji wako naitwa Meshack Hamisi James, na mimi ndio mtangazaji wa leo, na bila kusahau leo huwa kuna